Kubwa zaidi ni siku ya Jumapili ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa na ibada kubwa kabisa, ibada ya kuachilia ujumbe mpya, ujumbe wa mwezi wa 4. Tunajua mtumishi wa Mungu kila mwezi anakuwa anaachilia ujumbe. Kwa hiyo siku ya Jumapili mtumishi wa Mungu ataenda kuachilia ujumbe mpya wa mwezi wa 4, na ibada zitakuwa ni awamu mbili. Ya kwanza itaanza saa 12 kamili za asubuhi mpaka saa 8 kamili za mchana, na ya pili itaanza saa 8 mpaka saa 12 kamili za jioni. Watu wa dini zote mnakaribishwa sana. Lakini pia mtumishi wa Mungu siku ya Jumapili huwa anakuwa live katika mitandao ya kijamii, mitandao yake ya kijamii. Ana mitandao kama minne hivi. Hebu Lusajo Frank tuelezee mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu.
Bwana, ibada zote za mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer BBM bwana zinakuwa live ama mubashara kupitia mitandao ya kijamii. Kila unaposikia kuna ibada iko mubashara kabisa. Jumapili, Jumatatu, Jumanne zote zinakuwa live, na pia Operation Komboa Familia kila siku nayo pia inakuwa live. YouTube anapatikana kama Arise and Shine Tanzania au unaandika Mwamposa Live. Arise and Shine Tanzania. Ukiandika hivyo unaweza kupata ibada zote za mtumishi wa Mungu, ama unaandika Mwamposa Live. Lakini kule Facebook unaandika Arise and Shine Tanzania, Arise and Shine Tanzania. Ukija Instagram unaandika Arise and Shine Tanzania, anapatikana pia hivyo. TikTok Arise and Shine Tanzania. Hiyo ndiyo mitandao ya kijamii ambayo unaweza kumpata mtumishi wa Mungu. Ibada zote zinakuwa mubashara, lakini pia ibada ile ya Operation Komboa Familia ambayo inafanyika kila siku saa 3 kamili usiku inakuwa live kupitia platform zote ama mitandao yote ya kijamii ambayo nimekutajia hivi sasa.
Tumwambie kwamba aogope matapeli.
Kabisa, jambo la msingi.
Aogope matapeli.
Mazingatio lazima yazingatiwe, na hilo ndio jambo ambalo msikilizaji anatakiwa kulizingatia kwenye mitandao ya kijamii. Tofauti na hii niliyokutajia, umeingia YouTube tofauti na Mwamposa Live, tofauti na Arise and Shine Tanzania. Bwana, funga ukiweza iblock ama tupa pembeni, ujue hao ni matapeli. Mazingatio lazima yazingatiwe, zingatia mitandao ambayo nimekutajia.
Sawa, lakini pia mtumishi wa Mungu anapokuwa live katika madhabahu Inuka Uangaze, hasa katika ibada ya Jumatatu, Jumanne, lakini pia pamoja na Jumatatu, watu huwa wanajiuliza
Zoom
kuna Zoom, simeelewa. Hii Zoom tunaamini kila mtu ambaye sasa hivi ana simu kubwa, tunazungumzia simu ambazo ni smartphone, ukiachana na simu ndogo, lakini simu za kupiatila ndio.
kabisa. Mzee Nuhu anasema simu za kupiatila.
Na tunapozungumzia simu tunazungumzia smartphone ya aina hii hapa. Yaani mtu mwenye smartphone ya design hii, moja kwa moja mtumishi wa Mungu unampata kwenye Zoom.
Sasa hapo anazungumzia Android
Yes, tunazungumzia simu kubwa hizi Android, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye swala zima la kumuona mtumishi wa Mungu live, na yeye anakuona live kabisa, haijalishi uko nje ya nchi, haijalishi uko mkoa wowote. Kwa hiyo kikubwa unahitaji kumuona mtumishi wa Mungu live, na yeye atakuwa anakuona live. Basi
Popote walipo watu wote ndani na nje ya nchi hii, pokea upako katika jina la Yesu.
Inside and outside this country. Receive anointing in the name of Jesus.
Pokeeni upako katika jina la Yesu.
Receive anointing in the name of Jesus.
Naona wengi wameongezeka Arusha
See many are increasing.
pale, kutoka Msumbiji Maputo wameongezeka,
Arusha, Mozambique, Maputo, they have increased.
kutoka haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kwa ajili yao, wanapokea.
They are receiving.
Wewe umekaa kwenye hema hapa, wengine wamekaa chini ya nyasi, lakini wanapokea kwa jina la Yesu Kristo.
They're sitting on the tent, but others are at the grass. But they are receiving the name of Jesus Christ.
Sema wanapokea
Say they are receiving in the name.
kwa jina, kwa jina.
live. Basi moja kwa moja utaingia Play Store au Apple Store, kuna neno limeandikwa Zoom Meeting.
kabisa.
Umeelewa?
Sasa hapo Play Store kwa wale ambao wanatumia Android, kwa wale ambao iPhone ndo wanaingia kwenye App Store.
Apple Store ndio. Kwa hiyo utakutana na neno limeandikwa pale Zoom Meeting. Na Zoom Meeting basi moja kwa moja ukikliki pale litakuletea meeting ID. Na hizo meeting ID ni moja kwa moja tutakutajia hapa. Meeting ID ni 83 01 90 24 77 mwisho 5.
83 01 90 24 77 mwisho 5.
Tunarudia Tena.
Kabisa, mazingatio lazima yazingatiwe. Msikilizaji, zingatia namba
Hii ni meeting ID ambayo ukiklik pale inakuletea moja kwa moja meeting ID ambayo ni 83 01 90 24 77 mwisho 5.
83 01 90 24 77 mwisho 5.
Lakini zingatio la mwisho kabisa hapa pale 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 mwishoni pale patakuletea passcode.
Kabisa.
Passcode utakliki pale alafu inakuandikia pokea. Umeelewa? Passcode alafu kule inakuandikia zile nukta mbili, kuna zile double nukta mbili inaandika pokea.
Kabisa. Kwa unaandika pokea.
Yani pale pameandikwa pokea.
Pokea.
Kwa una click pale basi moja kwa moja mtumishi wa Mungu utamuona live na yeye atakuona live. Hii haijalishi uko nje ya nchi, haijalishi uko mikoa tofauti tofauti, ukiwa Mwanza, ukiwa Geita, ukiwa Mbeya, ukikliki hapo basi moja kwa moja mtumishi wa Mungu utampata live kabisa, na wewe moja kwa moja utaungana na mtumishi wa Mungu kwenye ibada hiyo ya siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne anapokuwa anaendesha ibada, na upako live unakuwa unaupokea pale pale. Namna hiyo, hiyo ni Zoom meeting.
Kabisa. Yaani hiyo Zoom meeting tunasema mambo ni wa mambo wazi wazi.
Mambo wazi wazi.